Yaani sijawahi kuona mkwe mkarimu kama huyu.
Kwani kitu gani kilichotokea?
Leo alikuja pale nyumbani kunisalimia. Kanipa na hela.
Haya sawa.
Mama.
Be baba.
Sasa hizi?
Salama mwanangu. Za huko tokako.
Ah, salama.
Karibu.
Naona umekuja huko.
Baba yangu, si unajua tena nyumbani niko mwenyewe.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba kijana wangu.
Karibu shemeji.
Ah, tushakaribia.
Karibuni ndani.
Asante.
Ingia ndani, mbona tunataka kuishia nje?
Haya, sawa, hamna shida shemeji.
Karibuni ndani jamani.
Haya.
Haya.
Hapa ndio nyumbani.
Okay.
Na yule uliyemwona pale nje ndio shemeji yako.
Ah.
Ila pia napenda kukushukuru sana. Asante kwa kunitetea.
Usijali kaka. Yote ni maisha. Kama nisingekutetea, yule jamaa alikuwa anakuumiza.
Ni kweli. Kwa maana alishaanza kunipiga vibaya.
Mama. Mimi natamani nijifungue hata sasa hivi.
Muda ukifika utajifungua tu mwanangu.
Yaani ninauma kumuona huyu mtoto.
Tena ingeniumiza sana. Ila nakushukuru sana ndugu yangu.
Usijali bro. Haya ni maisha kusaidiana tu, hamna shida. Leo wewe, kesho mimi.
Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho.
Nina hamu sana nimuone mwanangu.
Mama, asanteni kwa chakula.
Asante baba, asante kwa kushukuru.
Asante. Shemeji, asante kwa chakula shemeji.
Asante kwa kula, karibu.
Haya, asante. Sasa ngoja mimi nikuacheni niondoke.
Aya, karibu sana.
Haya, asante sana. Haya.
Do.
Naam.
Hivi kati ya mitaa ambayo unakaa wewe huko, hamna kazi yoyote ambayo unaweza kunisaidia na mimi ili niweze kupata riziki?
Nimekumbuka. Kuna mshua mmoja kwa anatafuta mfanyakazi.
Blaza, naomba niunganishie. Yani hata sasa hivi mimi niko tayari kufanya kazi. Yani hata sasa hivi.
Kwa hapa mimi sikusema ukweli, hapa namba yake mimi pasina. Ila ngoja nikirudi ofisini, nitaforce hiyo namba, mimi nitakupigia afu nitakuelekeza kinacho nini.
Kaka. Yani mimi nakuombea tu kwa Mungu.
Usijali brother, tupo pamoja, najua tupo pamoja, usijali sana.
Hapo si unafika pale bakia hapo.
Ah, hii njia. Au usijali, mimi kunafika.
Poa poa bro. Mama.
Mama mshaondoka.
Ondoka baada ya mimi kuondoka.
Kaa basi hapo, mimi unaniumiza shingo. Hivi mme wangu, Unajua mimi hata sikuelewi. Asubuhi umetoka hapa, umeniambia unaenda kuangalia kazi, lakini baada ya dakika chache tu umerudi nyumbani. Tena sio wewe peke yako, umenijia na mtu ambaye sijawahi kumuona hata siku moja kwenye macho yangu, na pia unaonekanika haupo sawa,
Mke wangu, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Yaani nipo nipo tu. Kila ninachokipanga mipango yangu inafeli. Sijawahi kukamilisha hata mpango mmoja. Sina mpango unaotimia mimi. Yaani najikuta nipo nusu nusu.
upo nusu.
Ndiyo mke wangu. Ahera nipo. Na dunia nipo. Kama nimerogwa, yaani sijui nina nuksi gani. Sawa. Ngoja nikujibu swali lako ambalo umeniuliza, yule jamaa ni nani? Mke wangu, usichokijua, yule jamaa ndo ameninusuru mimi na kuokoa uhai wangu leo.
Kufanyaje kukuokoa uhai wako? Yaani vipi? Sijaelewa.
Nimenusurika kufa. Nilikwambia kwamba naenda kufuatilia kazi. Nimefika eneo ambalo tumekubaliana tukutane na yule mshikaji. Nampigia simu, ameniambia kazi hakuna. Muda si mrefu, yani dakika si nyingi, nimejikuta nimevamiwa mimi, nimeanza kupigwa. Namuuliza mshikaji, kuna kosa gani ambapo mimi mpaka unanipiga? Ananiambia nimemwibia simu. Mke wangu, hivi ipi thamani ya kukaa mimi duniani? Hivi nione kweli Mungu ananipenda mimi?
Basi inatosha, ila usikate tamaa mume wangu,
Naumia.
hizi tu ni changamoto.
Nitaamini vipi? Niamini nimerogwa au niamini nina nuksi?
Basi mume wangu, inatosha. Usiwe hivyo, usiwe hivyo. Yaani ukiwa kwenye hali hiyo, je, mimi nitakuwaje? Inatosha, nitakuwa sawa.
Halo,
Mama, shikamoo.
marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo, sijui nyie huko.
Nzuri kabisa. Sijui wewe unaendeleaje na mmeo?
Ah, sisi tunashukuru Mungu kwa kweli hatujambo.
Haya, sasa mwanangu,
Mama.
nilikuwa nataka uongee na mmeo kwamba nakuhitaji uje ukae na mimi nyumbani, maana mazingira ya hapo kwako kwa sasa hayafai kukaa mwenyewe, unatakiwa uwe na mtu wa kwa ukaribu, na mazingira yako ya hapo, mimi kama mkwe siwezi kukaa hapo. Kwa hiyo nataka uongee na mmeo nikuchukue uje kukaa na mimi nyumbani mpaka pale utakapojifungua, then utarudi tena kwako.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Maana hapo ulipo huwezi kufanya chochote, huwezi kufanya kazi zozote kwa sasa hivi, yani hupaswi kufanya kazi zozote mwanangu.
Sawa, mkwe mwenyewe huyo hapa kaishafika, ongea naye.
Haya haya, vizuri. Nipe simu.
Ah.
Mama.
Baba, habari?
Salama mama, za huko?
Nzuri, hujambo mwanangu?
Nashukuru niko salama. Sijambo mama, shikamoo.
Marahaba, marahaba baba, pole na mihangaiko.
Asante mama.
Sasa mwanangu,
Naam.
nilikuwa naongea na mwenzio hapo, bahati nzuri umekuja mapema. Nilikuwa namuomba huyo mwenzio nikae naye nyumbani, aje nyumbani kwangu nikae naye, kwa sababu mazingira ya hapo nyumbani kwako si salama sana kukaa peke yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimchukue nikakae naye nyumbani, then Mungu akimjalia akijifungua, akimaliza 40 yake atarudi tena kwako. Maana kwa hali yake, kwa hali aliyokuwa nayo kwa sasa si nzuri kukaa peke yake, na wewe unaenda kwenye shughuli zako, kwa hiyo atakuwa amebaki mwenyewe.
Basi ni sawa mama. Ni vizuri. Sasa hapo itabidi tujiandae andae, nitamleta.
Sawa mwanangu, nashukuru sana, asante.
Haya mama.
Haya, niwatakie jioni njema.
Haya.
Haya, simu mkeo.
Mama.
Haya mwanangu, asante sana, nimeshaongea sasa na mkwe wangu, kwa hiyo tumemalizana.
Haya mama, basi sawa, hamna shida.
Amesema atakuleta, nilijua nitakuja mwenyewe, lakini amesema atakuleta.
Basi sawa, hamna shida.
Haya mwanangu, mlale salama.
Aya mama.
Usisahau kuswali.
Ah.
Haya.
Unalionaje wazo la mama?
Wazo la mama mimi nahisi liko sahihi. Sioni kama kuna utofauti wowote. Wewe unalionaje?
Ila kama wewe umeliafiki na umeliona ile wazo liko sawa, sasa mimi nipinge mimi nani? Mama dagao katika lako. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante.
Maziada hivi yupo?
Yupo.
Ah, sasa mpoke mzigo sio kaanza kunangu hapo eti bana.
Twende twende.
Nishafika wewe achia. Ah, ngoja niende kwa Maziada nikamwangalie.
Haya, haya.
Wewe bi mkubwa.
Sasa kaka, kwanza hongera, mazingira mazuri, ni masafi. Lakini sasa hii nyumba upige pige rangi angalau hata iendelee kung'aa.
Hizo sio shida zangu hizo. Ipo kwenye mpango.
Haya, hongera.
Ah, niambie.
Kilichonileta ni kuhusu Ziada.
Kafanya nini?
Hali yake imebadilika kabisa.
Ana hali mbaya. Ndio maana nakuuliza kafanya nini?
Yaani hali imekuwa ni mbaya, hata sielewi nafanya nini. Nimekuja ili unisaidie.
Naomba nikuulize kwanza. Kwanza wameachana.
Sasa kuachana tena kunatokea wapi tena hapa jamani Kambibi? Mbona tena unapenda unataka kuchafua hali ya hewa?
Yaani sikiliza dada. Kitu kimoja ninachobishana mimi na wewe kitu kimoja tu. Unachokitaka wewe mimi sikitaki. Ninachokitaka mimi wewe ukitaki. Sasa sikiliza, shida sio kupendana. Shida iko sehemu moja tu. Hebu fanya waachane. Uone kama hela yangu mimi si wapi.
Sasa tunawafanyaje watoto waachane kati wao wanapendana?
Shida sio upendo. Upendo bila pesa unadumu vipi?
Sasa upendo na hela wapi na wapi jamani kaka?
Ehe, dada, upendo ni pesa.
Imagine kwenye ile kazi anayoifanya mkweo.
Kwa sasa unapotaka waachane na huyo mtoto akishazaliwa babake atakuwa nani? Kwa wewe?
Sawa.
Labda unataka uwe babake.
Sawa. Tufanye hivyo. Shida sio mtoto. Mtoto atalelewa tu kwenye mazingira yoyote. Umeona? Mtoto atalelewa kwenye mazingira yoyote, lakini sio kwenye mateso tunayoyaona. Yaani tumlee mtoto wetu. Tumlee, tulee mimba, tumlee na mtu mzima mwenyewe. Sio kweli. Halo. 500,000. Sawa, mwambie aje achukue tu. Sana narudisha lakini mwambie aje achukue kawaida.
Sasa unaenda wapi? We Kambidu.
Haya poa.
Kambidu.
Hapo hapo.
Yaani kabisa ndio unaondoka eh? We haya tu. Haya hizo hela tuone kodi zako kupeleka wewe.
Mjomba, naomba unijibu tena, unijibu kwa makini yakiwa anatoka akilini mwako. Hivi umempenda nini yule mwanaume?
Ah ah! Kambidu, Kambidu, hapo unavuka mipaka. Hapo sasa unavuka mipaka. Kwani hawa si mapenzi yao wao wenyewe?
Sasa nimeanza kuamini. Huu pumbavu unaulea wewe dada huu.
Wapi? Wapi? Wapi?
Sio wapi, nakwambia ukweli.
Wapi?
Huu pumbavu unaulea wewe huu.
Wapi nimelea wapi? Nimeulea wapi?
Nakwambia ukweli. Hii ujinga gani unasema wamependana wenyewe? Eh?
Nakuuliza hivi. Kwani wewe tumekuita uje utusaidie msaada au umekuja kutusimanga?
Sasa sikia dada. Hela ninayo na sitoi hata shilingi.
Bali ya Shamu vuvi wangalawa mi naoza umeshinda au lilivyoumbwa mwisho wa kalamu. Riziki sikupangiwa, sijawahi pata furaha tangu kuzaliwa kwangu, kutwa naiona shida japo na ndugu zangu mie nazidi pata.